Karibu hapo.
Hali hiyo imesababisha baadhi ya makaburi kuharibika, hivyo wameamua kuchukua juhudi za kuanza kujenga ukuta ili kulihifadhi eneo hilo lisiendelee kuathirika. Baadhi ya wananchi na sheha wa wadi ya UROA na diwani wa wadi ya Chwaka Mlenge Khatibu wakizungumza na ZBC wamesema hali hiyo inatia hofu kwa kuwa ni sehemu pekee wanaoitegemea kuzikiana.
Tuko pamoja na tunategemea kwamba yale malengo yao waliokusudia na sera yao waliokusudia ni hii kwamba kutekeleza maazimio ya shida za wananchi. Kwa hivyo ni kama haya yaliyotuletea. Kwa hivyo tunatoa shukrani za zetu za dhati kwa niaba ya kijiji kizima.
Mjaribu kutuamini, lengo na mazumuni kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi, kuwatumikia wananchi wote bila ubaguzi, bila kutizama itikadi.
Mbunge wa jimbo la Chwaka Mheshimiwa Bangwanji Maisuria amekabidhi mifuko 100 saruji kwa ajili ya ujenzi wa ukuta huo, huku akiomba kuanza kazi hiyo haraka ili kulinusuru eneo hilo la makaburi. Aidha, ameahidi kuendelea na juhudi za kufanikisha maendeleo ya jimbo la Chwaka, ambapo baadhi ya mifuko hiyo ya saruji itatumika kwa ajili ya ujenzi wa matawi ya jimbo hilo.
Nimeona hali halisi ilivyo. Ni kweli kitu unatakiwa ufanyiwe kazi haraka sana, na nguvu ya Mungu na nguvu ya Bunge tutasaidia mambo hayo haraka sana ifanyiwe kazi.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.